السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات ملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، كلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم ثبت حجتنا وأجب دعوتنا واغسل حوبتنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين المنعوت في التوراة والإنجيل والفرقان، وعلى آله أصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الحاضرين، zangu mliohudhuria katika mhadhara huu, anwani ya mhadhara wetu ni kama mlivyotaarifiwa kuwa ni الرد المحرق على الهذيان المفرط, raddi majibu yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka. Ayuha nnas, jambo la rudud wa raddi ahlul batil, ahlul bid'i wal ahwa, ahlul fisqi wal fujur katika misingi miongoni mwa misingi ya ahlus sunnah wal jamaa kadima wa haditha, tokea kale mpaka sasa, na hautoacha msingi huu kuendelea. Na lau kama si msingi huu, basi angesema anayetaka anachokitaka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameilinda sheria yake ibaki kuwa safi kama alivyofunza Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuweka watu wa kuwarejesha watu katika haki, na kadhalika kuwalingania kutoka katika batili walizokuwa nazo. Lakini pia ukisoma Qur'an utakuta imeusheheni msingi huu, msingi wa rudud dhidi ya ahlul batil. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea kufar munafiqun, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ayat zikielekea munafiqun, ayat nyingi akiwaradi watu wa batil. Bali hata hao wanaodai kwamba sisi ni watu wa rudud kidogo rad, nao pia wanafanya rudud, lakini hawajui kama hizo ni rudud. Wanawaradi ahlul fisq wal fujur, kama watu wala riba na mirungi, walevi, wasioswali na wengineo. Khatibu akisimama mimbari atawaradi watu hawa na kuwaelezea ubaya wa jambo hili na kuwaradi kwamba hili mnalolifanya si sawa. Mara ngapi wanafanya hivyo? Na huo ndio msingi mkuu wa kubakisha Uislamu ukiwa hai. Msingi huu ukivunjwa, basi Uislamu utaharibika, kwa sababu kila mwenye kuzungumza atazungumza anachokitaka bila misingi maalum. Kuna sisi tunasimama juu ya msingi huu dinan, tunamuomba.
Muomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat katika jambo hili. Allah jalla wa ala turuzuku ikhlas katika jambo hili, atufishe juu ya msingi huu wa raddi ahlul batil, kubaki Uislamu kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujenga msingi huu wa mazungumzo yangu, sasa leo tunakusudia kumradi, yani kumjibu kijana mmoja ambaye biidhnillah nitamtaja kwa jina lake. Kijana huyu maarufu anaitwa Ayub, na huko katika mitandao anajiita Muhammad Mzee. Huyu bana huwa ana kawaida ya kuwazungumza Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa ubaya, na akanyamaziwa katika hilo kwa kupuuzwa, jambo lake likapuuzwa kwa sababu hana athari katika jamii. Lakini anakokwenda sio kuzuri. Watu wanaweza kusema angenyamaziwa tu huyu akapuuzwa, lakini anakokwenda anaenda kuangamia, kwa sababu hakuna aliyeshikana misingi kama hii isipokuwa aliangamia, yani mwisho wake sio mzuri. Pinga sifati za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa dhidi ya wale wanaothibitisha sifa za Allah jalla wa ala, jambo hili ni baya, ni jambo inatakiwa likemewe katika umma. Na kadhalika hataki kumwangalia yeye kama yeye, lakini tuangalie kile anachokizungumza na shubuhati zake. Kwa inatakiwa ajibiwe mtu huyu, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza, kwa sababu alhidayah biyadillah subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha. Allah jalla wa ala ndiye anayewaongoza waja na anamuongoza mtakaye. Huenda maneno haya yakaingia katika moyo wake na akabadilika, kwa sababu sisi hatumuombei mabaya kwamba angamie awe kadha, la, sisi tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, amtoe katika itikadi ya batil aliyoingia akipinga sifa za Allah jalla wa ala. Lakini kadhalika huyu anapinga sifa ya ulullahi ta'ala ala khalqihi, anapinga kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake. Lakini kadhalika katika yale ambayo tumemsikia sisi, kadhalika anapinga nuzulu rabbi jalla wa ala ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Pia hilo analipinga kwa Allah hashuki Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya dunia inapobaki theluthi ya usiku. Kwa hiyo mtu huyu, kijana huyu, sababu ya kuzungumza mazungumzo haya ya kumradi yeye ni baada ya kuwa tarehe 5 mwezi Safar mwaka 1446 Hijria, inayofikiana tarehe 9 mwezi wa 8 2024, nilitoa khutba ya Ijumaa nikazungumzia mada itwayo ithbatu uluwillahi ta'ala ala khalqihi. Lakini katika mazungumzo yangu haya nilimgusa huyu kijana kwamba ana msimamo mbovu, msimamo usiokubalika mbele za Ahlus Sunna, bali katika Uislamu, kupinga sifa hizi, sifa ya nuzul, kadhalika sifatul ulu. Lakini yeye ilimchukua kibri na inadi, akaamua kupinga dhahir shahir katika msikiti wake ule pale ambao uko mbele yetu hapa. Akapinga na akazungumza maneno ya kifedhuli na ujeuri, na akaleta shubuhat za kunipinga mimi katika yale madai niliyokuja nayo, kwa kudhani kwamba hizo ni hujja alizosimamisha dhidi yangu, na akataka nimjibu, na biidhnillah nitamjibu. Lakini namuomba hujja hizi zikisimama dhidi yake, maadamu anakusudia dini, basi akubali kwamba mimi niliteleza na nilienda.
Mabaya, sehemu ya maangamivu. Kwa inarudi katika msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kadima wa haditha. Kwa hiyo yeye aliuliza maswali mengi na mimi nimemletea hujja biidhnillah za kubatilisha madai yake aliyokuja nayo. Lakini kabla ya kuingia katika hoja za kubadilisha madai yake, nitasoma maswali yake aliyoelekeza kwangu, yasikilize. Maswali ambayo mtu ambaye hajachafuka akili yake katika aqida, yuko katika maumbile ya sawa sawa kabisa, yeyote yule, hata mtu wa mtaani asiyeswali anaweza akayajibu. Yaani mtu wa kawaida tu anaweza akayajibu maswali haya aliyauliza bwana huyu. Na mnukuu, sikilizeni kwa makini nikimnukuu katika kipande ambacho nilikipata cha sauti, anazungumza akisema,
Arshi ni kitu kando, yani ni kiumbe kando, na mbingu nayo pia ni kiumbe kando. Swali litakuja, huu Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi au Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu au Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu? Kabla alikuwa ya kuzitolea hizi, ya kuzitoa hizi aya ukaziona ndio shawahidi zako, alikuwa kwanza unastahiki bwana Jamada, unastahiki kukaa chini ukatuliza kichwa chako kwamba mbona hizi aya zenyewe zinafanya tanakudh katikati yake, kwamba kuna hali ambayo inaonyesha kwamba mbona huku yasema Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu, huku yasema Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu, huku yasema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Hilo lilikuwa ni swali lako, atakiwa wewe mwenyewe ndio atakiwa utazame, sio kukurupuka ukaja ukasema ndio mahali ushahidi, ukaja ukaitoa aya hiyo. Ndio tunashindwa kuelewa huyu Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu ama Mwenyezi Mungu yupo katika arshi, ama Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu ama yuko juu ya arshi. Lazima hilo atakuwa ujiulize wewe mwenyewe. Jengine akatoa aya asema wa huwal qahiru fawqa ibadi. Aya, angalia swali litakuja tena, asema na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye nguvu ambaye yuko juu ya waja wake. Mwenyezi Mungu yuko juu ya nini? Ya waja wake. Sasa ukisema yuko juu ya waja wake, maana tukitoka sisi Mwenyezi Mungu yuko juu yetu kabla ya kufikia ile mbingu. Ndio maana yake Mwenyezi Mungu itakuwa yuko juu yetu kabla ya kuifikia ile mbingu.
wekeni nukta hapa, nitarudi kujibu insha Allah. Hapa kwanza nitaanzia kujibu kwamba tukitoka sisi Mwenyezi Mungu atakuwa yuko juu yetu kabla ya kufika katika hiyo mbingu au kabla ya kufikia hiyo mbingu. Yani Allah anaposema wa huwa al-qahir fawqa ibadi, ina maana mimi nikitafsiri kwamba Allah yuko juu ya viumbe wake, kwamba ina maana Allah baada ya sisi wanadamu sisi au viumbe vilivyoko ardhini, Allah yuko juu kabla ya mbingu. Ndio maana maneno ya Ayub akifanyia challenge mimi.
Swali litakuja tena bwana Jamali. Hebu mbona watutatiza? Mwenyezi Mungu yuko juu ya waja au Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu au Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi? Itabidi pia ututafutie mahala pia utujibu hilo. Yaani tutaomba utujibu tena, utujibu kwa mujibu wa masalafi swaleh, hao ndio tunaotaka, kwa mujibu wa ahli sunnati wal jamaa. Sasa ukija kuuliza kwamba tunataka hivi, alafu waje watutajia Albani. Tunataka salafi swaleh, sio Albani. Hapa sitamtaka Albani, sitamtaka Uthaymeen. Kama vile unavyodai kwamba sisi ni masalafi swaleh, sisi ni masalafi swaleh. Na hapo usije ukasema oh, hii hamna haja ya kuuliza, hautaki kuuliza. Ikiwa ushampa Mwenyezi Mungu mahala ambapo ni juu, lazima tukuulize. Wasualu anhu bid'a. Umemwelewa vibaya Imam Maliki. Katika yale maneno wewe umemwelewa vibaya Imam Maliki. Hiwa sualu anhu bid'a, lazima tukuulize kwenye hili, kwa sababu ukishasema Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, kwa nini nani aliyekutangulia wewe katika mtume na Mwenyezi Mungu ambaye alithibitisha kwa Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake? Yaani mtume alikwambia wapi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake?
Ni salafi swalehe gani aliyekwambia kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake? Salafi swalehe yupi aliyekwambia maneno haya? Yaani maneno ujitungie tungie wewe, umuongezee uongezee maneno ambayo Mtume hajayasema, alafu eti tusikuulize. Hakuna jambo hilo. Lazima tukuulize, hii dhati wewe umeipata wapi? Hilo ni jambo la msingi bwana Jamada, salafi wa hovyo hovyo wewe, na kama masalafi wenzio wa hovyo wamekutuma, basi naomba uwaambie wakupe jawabu la haya ninayoyadai.
Akaendelea kusema mpaka akafika kusema, akasema fauqa na fi na ala, maana ziko tofauti.
Maana fauka na fi alafu na ala maana ziko tofauti. Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala.
Sikia kazi hapa, nitamjibu inshallah ili waoneshe kwamba mimi niliposema hana misingi ya ilmu, maana yake ni ngumu. Mnukuu mpaka hapa. Amezungumza mambo mengi sana, lakini mnukuu haya ili kufupisha muda, kwa sababu ameongea mengi, mengine hayana msingi ikiwa. Sasa Bwana Ayub, pale ulipo, na tunaomba watu wa Pongwe pia watusikilize, tukimjibu huyu kijana Bwana Ayub, Allah muongoze na tuongoze sote. Kwanza kabisa Ayub, anikosoe katika baadhi ya maneno yako kabla ya kwenda mbali na kuthibitisha haya na kadha. Ayub katika aliyasema anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Mimi nikudai hivi kwamba maana yake Allah yuko juu ya viumbe wake, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mujibu wa maelezo yake, yuko juu ya viumbe wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Allah kabla ya kufika kwenye mbingu ya dunia tunayoiona, yeye Allah yuko hapa katikati yetu. Sasa bwana Ayub, mimi namuuliza swali, lakini nitakuuliza katika maswali, muandalie maswali 9 ya kumuuliza ambayo inatakiwa ajipange nayo, ndio majibu yangu atakayonijibu, tukaendelea na mjadala. Asipoweza akae pembeni, ima akubali kushindwa kwamba mimi bana nimeshindwa ili siliwezi, kwa sababu nataka nimwambie Ayub, nimpe maneno kidogo kama anavyotoa yeye maneno ya vijembe kwamba hapa umetikisa meza yenye vinywaji vya gharama, utavilipa maadamu umevimwaga, biidhnillah utavilipa. Kwa sababu wewe unasema watu wa bara noya huko kuja kuongea ongea. Sasa hapa mbele za Ahlus-Sunna wal Jamaa kuzungumza kumjibu mtu katika Ahlus-Sunna umechezea pabaya sana, kwa sababu ilikuwa inatakiwa ujifikirie kwanza kabla ya kuzungumza. Mimi nataka nimwambie jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sitaki kutajia hiyo sura, tafute mwenyewe katika Qur'an apekue mpaka ipate, na simtajii. Asema waqalu ittakhadha Allahu walada subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun. Allah anasema kuhusu makufar, waqalu ittakhadha Allahu walada, na wamesema makafiri amejifanyia Allah mwana, yani mtoto. Subhana, kutakasika na makosa na mapungufu ni kwake yeye Allah jalla wa ala. Bal ibadun mukramun, bali hao malaika hao ambao wanadai kwamba hao makufari wakidai kwamba malaika ndio watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni waja wa Allah waliokirimiwa. Hao ni waja wa Allah waliokirimiwa. Malaika wanaishi wapi jamani? Niulizeni, malaika wako wapi? Wako juu. Wanaishi angani hapa kabla ya mbingu. Sasa niulize, kwani malaika wanakaa hapa kabla ya mbingu? Allah amewaita ibadun. Sasa tukisema huwa alqahiru fawqa ibadi, akili yake ndogo kama mdudu, akafikiria kwamba huwa alqahiru fawqa ibadi, kwamba ibadi ni waja wa Allah, wanadamu, si majini nao waliofikiria. Lakini alhasil ya kufikiria ibadi ni hawa waja wanaotembea chini ya ardhi, akasahau kwamba kuna ayati zinathibitisha kwamba malaika wa Allah ni ibadullah. Na nina wasiwasi kwamba hajui maana ya ibadu ni nini, wala hajui maana ya abdu. Aya nyingine, waja'alu almalaika alladhina hum ibadur rahmani inatha, na wamefanya malaika ambao ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Allah arrahman, inathan, kwamba ni watoto wa kike wa Allah. Kufari wamedai hivyo kwamba hawa ibadullah, yani al-mukramun Almalaika wakawafanya kuwa ni watoto wa Allah wa kike. Sasa hao pia ni ibadu. Bwana Ayubu, ukitaka kuzungumza wewe uniambia sasa usikurupuka kuwajibu watu, kwa sababu huna misingi ya ilmu. Ukitaka kuzungumza pekua kwanza, kuwa makini. Hata kama unataka kuzungumza unamdharau, unaona anajibu nini yule, hawezi. Usikurupuke, na huu ni msingi madhubuti. Ukitaka kumjibu mtu usikurupuke, angalia kwanza maneno yake ameyatoa wapi, ni nani kamtangulia. Ukiona kweli wewe unazungumza batil, kama mimi ambavyo nimeona wewe unazungumza batil, baada ya kusikiliza jibu mtu huyo kwa haki na usifanye inadi katika hilo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kumjibu bwana Ayub. Sehemu nyingine inatakiwa kumjibu bwana Ayub ambaye nimesema ni alama hapo. Bwana Ayub amesema fauqa na fi na ala ni maana tofauti. Kisha akasema maana ya fi, ile maana yake fi au fi maana yake haifanani na ile maana ya ala. Sasa yeye bwana huyu ni kwa sababu alishia kwenye jumuiya na sijui kama alimaliza, akadhani kwamba akishajua fi ni herufi ya dharfia, akadhani zote fi ni maana yake ni hiyo moja. Alikuwa akinijibu kwenye aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Yeye akasema
Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala. Nikisema kwamba ana fil masjidi ama nahnu fil masjidi, na ukisema nahnu fawqa al masjidi inakuwa ni tofauti.
Bwana Ayub taratibu bwana, Waarabu hawasemi hivyo. Wewe ni Mswahili, kaa kwa Waarabu uwasikilize. Sasa yeye asema fi,
Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala.
hapa namjibu. Mimi namuomba arejee katika vitabu nitakavyorejesha kama aweze kuvisoma. Nenda katazame kitabu kinaitwa Al-Badru At-Tali' fi Halli Jam'i al-Jawami' cha al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli sahibu Jalalain, ni mwenye tafsiri ya Jalalain. Sawa, nenda kaangalie katika mlango wa 16 asadisu ashar, akisema fi, anasema fi, akataja maana tisa za fi. Miongoni mwa maana za fi ni al-isti'la. Maana yake ni al-isti'la, kuwa juu. Mfano aya katika Qur'ani, wala usallibannakum fi judhu'in nakhl. Fir'auna alikuwa akiwaambia watu wake, wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, na wallahi nitakusulubuni nyinyi juu ya vigogo vya tende, juu ya vigogo vya mtende. Sio fi ndani ya vigogo, kwamba waingize ndani ya vigogo alafu ndo adhibu. So maana atawasulubu juu ya vigogo. Sasa bwana Ayubu alipojua fi, takupeni kisa, Waarabu wana kisa chao. Wanasema bwana mmoja kipofu, yeye haoni asli, sio kipofu haoni. Sasa siku moja Allah alimjalia macho, akafungua macho. Pap! Alipofungua akamuona punda, alafu macho yakajifunga, arudi kwenye upofu wake. Sasa watu wakikaa kijiweni wakaanza kuzungumza habari za wanyama wakubwa. Ah, tembo ni mkubwa wewe. Ile kipofu yasema hawezi kumzidi punda bwana. Sasa bwana Ayubu alipokariri Ajurumia, watu wakitaja shudhuru dhahabi. Sasa pia katika mambo ambayo ameelezea shudhuru dhahabi Ibn Hisham na kadhalika Mughni al-Labib ametaja maana za fi. Sasa nenda kitazama kwenye vitabu hivyo, usikariri Ajurumia ukawa kama kipofu alipokariri kwamba punda mkubwa, kwa sababu alimuona yeye peke yake, hajamuona tembo, hajamuona twiga, akariri akitaja wanyama kwa sema ah, wewe hawezi kulingana punda bana. Sasa wewe ukiuliza sema wewe Ajurumia kiboko, kwa sababu ulijifunza fi maana yake ni dharfia. Maana Ayub, kaa chini usome, acha kukurupuka katika kuzungumza haya masala ya ilmu uliyoyaingia, na hasa masala ya istiwa'u Allah ta'ala ala arshi ni jambo moja kubwa sana, litakukufurisha wewe, litakupeleka mahala pabaya. Inatakiwa urudi nyuma, na kabla ya kutafsiri maandiko angalia salafu saleh kwenye Wallahi hakuna neema kama kufuata njia ya salafu saleh katika kuelewa nusus za kitabu na sunna. Hakuna jambo kubwa kama hilo. Lau kama huyu bwana angefuata njia ya salafu saleh walivyotafsiri na kuelewa aamintum man fi samaa wa huwa alqahiru fawqa ibadi arrahman ala al'arshi istawa, na mfano wa aya hizo, asingekuwa kusema huyu bwana. Lakini kwa sababu ashachafuliwa akili yake na watu ambao wamepinda, na yeye akaelekea huko na akataka ubishi katika hilo. Sasa hii ni sehemu nyingine ambayo bwana Ayub alichanganya. Sijamsoma katika maneno aliyosema bwana Ayub,
Maana fauka na fi alafu na ala maana ziko tofauti. Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala. Nikisema kwamba ana fil masjidi ama nahnu fil masjidi, na ukisema nahnu fawqa al masjidi inakuwa ni tofauti. Sasa ukisema fawqa maana yake Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu, fawqa sama. Alafu hapa amintum man fi sama, Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu.
maana yake anapoelewa Ayub ushamsahihisha kwamba ufahamu wako ni mbovu kwa sababu kuna misingi ya elimu.
Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu. Ina maana mwenye zile mbingu ni muhitum billah. Mbingu zimemzunguka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo mbele ya ahli sunnati wal jamaa linakuwa ni muali, lakini yeye bwana kalijalia, alafu akasema haifai kuuliza uliza. Imam Malik akasema haifai kuuliza uliza. Kwa nini tusikuulize ikiwa tayari umemfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe?
Anasema mimi eti nimefanisa Allah na viumbe, yeye ndiye aliyekuwa amefanisa Allah na viumbe, ndio maana akapiga sifa zake. Hilo ndio jambo la msingi. Kisha akasema, akaendelea kusema, akaongea ongea, akasema
Kila theluthi ya usiku Mwenyezi Mungu anakuwepo katika mbingu ya dunia. Yaani anashuka, anatoka huko sasa juu ndani ya mbingu, sijui ni juu ya waja wake, sijui kwamba ni juu ya arshi. Hiyo sasa utajua wewe mwenyewe bwana jamaa, wewe ndio waweza ukatufafanulia hivyo, lakini sisi tutashindwa hapo kwa sababu sisi Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zamanu. Sisi ndio kwenda kwa namna hiyo.
itikadi yao hiyo idai. Sasa mimi katika maswali nimuuliza na nitamuuliza kwa inshallah, kwani hiyo ni aya Allahu mawjudu bila makani au ni hadithi au ni kauli ya salaf gani? Eleze bwana. Inshallah nitamng'ang'ania kama jana alivyosema nitakung'ang'ania, mimi nakujibu leo na mimi nitakung'ang'ania mpaka uyajibu. Ukizungumza porojo sitakuzungumzisha, nakuacha ufe na mambo yako, lakini ukizungumza ukaja na majibu ya haya, mimi na mimi nitakuzungumzisha, nitakurudie.
Nimekuuliza swali, kwa Mwenyezi Mungu anashuka tena kwa dhati yake unavyodai. Hii theluthi ya usiku huwa haikatiki. Theluthi ya usiku huwa haikatiki. Ikitoka theluthi ya Tanzania imeingia theluthi ya sehemu nyingine.
Endelea kusema bwana Jamada.
Jamaa, naomba majawabu. Mimi sina mchezo na masalafi wa hovyo hovyo kabisa. Yaani wewe kama umeingia, nilikwambia umeingia mtumbwi, umeingia msitu wenye viwembo. Huu msitu utapata nao tabu sana bwana jamaa.
Sasa nataka nimwambie bwana Ayubu kwamba tumeingia msitu wenye vibwengo kweli, lakini alhamdulillah tumekuja na moto wa kuunguza, tutakuchoma wewe na hiyo vibwengo vingine na msitu wako. Kisha akasema
Nilikwambia bwana, mimi siku nyingi nimezaliwa humu, nimekulia humu na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunikuza humu kwa sababu huenda
msitu alikuwa mjinga huyu bwana.
najihisi kama nimezaliwa kwa sababu yenu bwana jamani. Hilo naomba pia ulielewe hilo. Hii ni hisia zangu, naona kwamba nimezaliwa kwa sababu yenu.
Huyu ndo bwana Ayubu amezaliwa kwa ajili yetu.
Sasa bwana Jamada, nikuongezee chengine kwanza ushike hapa. Na watu wa Kongo naombeni muelewe, huyu kuna kitu amejichanganya. Chengine, hadithi ya bwana Mtume asema hivi: idha kana ahadukum yusalli fala yasbuq
Fala yasbuqu, amesema hivyo yeye.
qibala wajhihi fa inna Allaha qibala wajhihi, rawahu al-Bukhari.
Asema fala yasbuqu, sawa sawa. Ayubu inasema hivi fala yabsuqu, sawa sawa. Tarjama ameleta sahihi. Haya sasa tunamsamehe, ni makosa ya sabqul lisani, hayo ni makosa ambayo yeyote anaweza kutokewa, lakini hadithi itakiwa sahihi. Lakini kwa ufupi tunamsamehe bwana Ayubu, sisi tukamtia bakora hapa, lakini huko kwenye naha, huko kwenye fi na ala huko na fauka huko kumwacha, kwa sababu ile ni misingi ya ilmu.
Hapa ameteleza bwana Ayub, asema fala yasbu badala fala tabsu. Bali makosa haya yanatokea yote. Sema
Bwana Jamada, Mwenyezi Mungu yupo mbele ya anayeswali, yani yupo katika uelekeo wa anayeswali ama yupo katika mbingu ya dunia? Mwenyezi Mungu yupo mbele ya anayeswali ama Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi? Hayo yote ni maswali bwana Jamada atakiwa uyajibu. Haya. Hadithi nyingine asema, hasa hiyo hadithi iliyotajwa hapo mwanzo iseme dhaifu. Njoo kichwa kichwa niambie hadithi hiyo dhaifu.
hivi. Hadithi nyingine ananiongezea, akataja hadithi dhaifu. Sikiliza sasa, hawa bwana wanapoteleza, hawajui hadithi dhaifu wala sahihi. Ile ya kwanza ni sahihi, na inshallah tajibiwa na Ahlus-Sunnah wal Jamaa adiman. Tutawataja wale wa zamani. Hapa katika mazungumzo yetu hatutomtaja Albani kama alivyodai, wala Uthaymeen, wala walio kabla yake kidogo, wala tutomtaja Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim hata mmoja. Tutawataja watu ambao wewe unawakubali na unawaamini katika madhahibi tofauti, na hasa madhhab ya Shafi'iyya insha Allah. Anasema hivi,
Hadithi nyingine bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau annakum dallaytum rajulan bihablin ila al-ardi sufla lahabita ala Allah, rawahu Tirmidhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau annakum, lau kwamba nyinyi dallaytum rajulan, mwamfunga mtu, mwamning'iniza mtu, sawa, yani mwachukua kamba ama mnyororo mwamfunga nao yule mtu, alafu yule mtu ikawa mwamning'iniza nao ila al-ardi sufla bihablin, kwa kamba. Asema bihablin, kwa kamba, kwa kamba, mwamning'iniza mtu kwa kamba, ila al-ardi sufla, kumpeleka kwenye ardhi ya chini, sawa, yani aende mpaka katika ardhi ya chini. Asema Mtume asema la habitu ala Allah, mtu huyo atapomokea kwa nani? Atapomokea juu ya Mwenyezi Mungu, atapomokea juu ya Mwenyezi Mungu.
Anasema hivi. Hadithi hii tunamjibu kabisa, hadithi hii ni hadithi ambayo haijathibiti. Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala amesema ni hadithi munkar, sawa. Al-Imam Al-Baihaqi asema katika riwaya ya Hasan al-Basri radiyallahu anhu kutoka Hurairah radiyallahu anhu kuna inqita' na wala haijathibiti Hasan al-Basri kusikia kutoka Abu Hurairah radiyallahu anhu hii, na kadhalika imepokelewa kwa wajhi mwingine ambaye ni munqati' kutoka kwa Abu Dharr radiyallahu anhu marfu'an. Angalia kitabu al-Asma' wa Sifat Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala. Kadhalika al-Imam al-Jawraqani yeye anasema kuhusu hadithi hii batilun. Angalia kitabu al-Abatil wal Manakir was-Sihah wal Mashahir, ameidhofisha hadithi hii. Kwa hiyo usilete tena, na haina ta'wili hiyo, kwa sababu ikishakuwa dhaifu haina ta'wili, kama ilivyokuwa kanuni ya kufanya ta'wili katika hadithi. Ikiwa hadithi ni dhaifu, hiyo ya nini sasa? Tunaposema ameleta hadithi hii kuthibitisha yale madai yake ya batil ambayo aliyakusudia kujibu. Huyo bwana ndo bwana Ayub mpaka hapo. Nafikiri mpaka hapo mshapata picha ya huyu Ayub. Allah muongoze kwa sote. Na tukisema haya tunampa baadhi ya maneno makali kwa sababu ingia katika batil na kufanya inadi, lakini sisi tunamwombea wallahi wa billah, na Allah ni shahidi, tunamwombea kwa Allah, Allah muongoze. Hakika hasa Ayub sisi tunamwombea kwa Allah muongoze, lakini umeingia katika batil ambayo pengine. Sasa baada ya haya niliyanukuu kutoka kwa Ayub, akanieleze moja jambo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yuko juu ya arshi limethibitishwa na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika salafu salih wamelithibitisha hilo, na aimmatul huda wa madhehebu yote wa sunnah wal jamaa wote wamethibitisha hilo. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala kitabu chake Al-Ulu alikuwa akitaja masala haya, akataja Masaili muhimu sana. Kwanza, ni nani aliyekuja na itikadi hii mbovu ya kuwatoa watu katika maumbile yao, ambavyo mimi ninaamini watu wa Pongwe wote ambao hawajachafuliwa akili zao wanaamini kwamba Allah yuko juu. Mimi nataka watu wa Pongwe mje mnipinge kwamba hapana, yani maumbile yalivyo yanaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Ndiyo fitratullah allati fatara an-nasa 'alayha, ndio maumbile ya Allah ambayo Allah amewambia watu juu yake. Kwa hiyo mtu hawezi kuacha maumbile haya isipokuwa ambaye amesikiza fikra kama za huyu bwana na mfano wake. Lakini kikawaida wewe ukitaka kuamini hilo bwana Ayub, chukua watoto wako hao na wasomesha hao. Kama hujawachafua fikra na hujawatia uchafu katika ubongo wao kwa kwamba Allah yuko kila mahala au Allah hana sehemu wala hana jiha, waulize aina Allah, yuko wapi Allah? Muulize mmoja mmoja, watakwambia Allah yuko juu. Na haya ndio maumbile na ni jambo yakinan. Hata awe mtu ni kafir, kafirun billah, anaamini katika maumbile yake kwamba Allah yuko juu. Sasa wewe bwana Ayubu unataka kuwabadilisha watu wa Pongwe fikra yao kwamba hapana, Allah yuko kila mahali. Unafahamiana? Hii ni fikra ambayo inatakiwa ipigwe vita kwa watu wa Pongwe, wasikubali wala wasimkubalie huyu kijana haya maneno yake ya upotevu, kwa sababu ni maneno ambayo yanampeleka mtu katika kufru wal iyadhu billah. Na hatusemi kwamba Ayubu ni kafiri kwa sababu ana itikadi hii, tunasema yanampelekea katika ukafiri. Hayo maneno kuyazungumza ni ukafiri. Inatakiwa wewe bwana Ayub ukome na maneno hayo. Al-Imam Al-Dhahabi rahimahullah ta'ala anasema wa hadhihi jumlatun min aqwali tabi'in, na hii ni jumla ya kauli za at-tabi'un, yani wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa aqwali za tabi'un rahimahumullah ta'ala. Asema huwa awwal waqtin sumi'at maqalat man ankara anna Allah ta'ala fawqa al-arsh, na ndo wakati wa kwanza, wakati wa tabi'un, Allah aliwakinga masahaba na fikra hii. Na ndio maana ukisoma akwali za masahaba wao wanathibitisha kwamba Allah fi samaa, sawa, arrahmanu ala al-arsh istawa, wala hawakupata mtu wa kuwapinga wala kupingana nao, kwa sababu wao walikuwa katika maumbile salima, na kadhalika wameishi na Mtume alayhi salatu wassalam na hawakuuliza uliza maswali. Kwa hiyo hakupatikana mjadala wakati wa masahaba. Lakini sasa ilipatikana makala haya yalisikika mwanzo kabisa katika zama za tabi'un ridwanullahi ala alayhim, kwamba akapinga mtu kwamba Allah hayuko juu ya arshi, wa huwa Ja'd ibn Dirham, na ni Ja'd ibn Dirham. Muhifadhini huyu mtu. Huyu Ja'd ibn Dirham ndiye alikuwa na madai kama ya huyu bwana kijana huyu, Allah muongoze. Wakadhalika ankara jamia sifati lillahi ta'ala, hivyo hivyo alipinga sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, min as-sam'i, ambayo ni usikivu, walbasar, na uoni, walkalam, na kwamba Allah hazungumzi, walyadi, Allah hana mikono, walwajhi, na uso, wa ghairi dhalik, na nyinginezo sio kwa sifa hizo. Faqatalahu Khalid ibn Abdullah al-Qasri, akamuua huyo Ja'd, akauawa na Khalid ibn Abdullah al-Qasri, alikuwa ni amiri wa Iraq, akamuua huyo bwana Ja'd. Tunafahamiana kwa kuonesha kwamba ni itikadi mbovu. Huyu amiri alikuwa katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa zama hizo za tabi'un, akauawa huyu Ja'd. Kisha anasema wa akhadha hadhihi al-maqalata anhu al-Jahm ibn Safwan, huyo ndiye aliharibu mambo yote. Akachukua makala haya, yani maneno haya kutoka kwa huyo Ja'd ibn Dirham al-Jahm ibn Safwan, imamu al-Jahmiyya, kiongozi wa Jahmiyya. Kisia Jahmiyya kwa sababu ya Jahm, wamenasibishwa kwa Jahm ibn Safwan, yeye ndiye aliyekuja kuiaidi madhehebu ya Ja'd. Kadhalika asema fa adhharaha, akadhihirisha hayo maneno, wahtaja laha bishubuhat alaqliyya, asema na akatolea hoja kuyatetea hayo madhehebu au hayo maneno kwa shubuhati mbalimbali za kiakili, kama hiza bwana mlizozisikia hapa. Anajalia, je, Allah kama yuko juu ya arshi, Sasa akishuka inakuwaje? Kwa sababu maneno ameyazungumza bwana Ayub, nukuu tu, amezungumza maneno mengi sana. Huku akishuka juu ya arshi anamwacha nani? Na akiwa hapa mbinguni hapa kuna thuluth, kuna thuluth, na kuna thuluth. Kwa hiyo Allah kazi yake yani kama vile anashuka huku huku, akataka kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama viumbe. Kwa hiyo akafanya hivyo mwanzo kabisa, akawa anasema hivyo, akawa anapinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu ya arshi, bimaana stawla. Akawa na tafsiri ile maana istawa, maana istawla, ametawalia, ametawala juu ya arshi, lakini yeye Allah hayuko juu ya arshi. Wakana dhalika fi akhir asr tabi'in, na ilikuwa hilo katika mwisho wa asr tabi'in. Makala haya maneno yalianza zamani. Fa ankara maqalatahu a'immatu dhalika al-asr, wakampinga, wakapinga maneno yake huyu bwana maimamu wa zama hizo, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa sunnah wal jamaa. Kwa hiyo ukiwa tunampinga huyu Ayub, msidhani tumeanza sisi. Sikiliza Imamu Dhahabi huyu, al-Imamu Dhahabi huyu ni imamu katika madhhabi ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, maana ni madhhabi ya Shafi'iyya. Sasa ampinga sema Dhahabi si wetu, na kitabu al-Ulu ni kitabu chake al-Imamu Dhahabi rahimahullah ta'ala. Mithlu al-Auza'i, mfano al-Imamu al-Auza'i alimpinga huyu bwana, wa Abi Hanifa, na Abu Hanifa mfahamu nyinyi, wa Malik, na Imamu Malik akampinga, wa Laythi ibn Sa'd, na Layth ibn Sa'd akampinga, wa Thawri, na Imamu Thawri akampinga, wa Hammad ibn Salama, kadhalika Hammad ibn Salama, sawa, wa Ibn al-Mubarak, na Ibn al-Mubarak pia alimpinga, wa man ba'dahum min a'immati al-huda, na waliokuja baada yao katika a'immati al-huda walipinga vikali itikadi hii, kama tutakuja kuwasoma biidhnillah kwamba wanapinga makala ya Jahmiya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maana ala al-arsh ay istawla, ar-rahman ala al-arsh istawa bimaana istawla, wakampinga katika hili. Kwa hiyo al-Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala Shamsuddin al-ma'ruf bil-Dhahabi, huwa Abdullah Shamsuddin al-ma'ruf bil-Dhahabi, na kadhalika katika madhhabi ya Shafi'i rahimahullah ta'ala. Huyu amezaliwa mwaka 673 na amefariki mwaka 748. Na inshallah bwana Ayub nitakutajia maulama wote nitakawataja, ukisikia na wataja tu fahamu kwamba nitakutajia miaka yao ya kufa wote nitakutajia, ili tuambie kwamba hapa nani Uthaymeen anahusika au nani Albani kama unavyoita wewe, bila adabu wala heshima. Hawahusiki hawa, watahusika wale wa kuruni hizo walioshuhudia haya yanatokea, kama sisi tunavyoshuhudia kwa baadhi ya watu akiwemo wewe yetu, Allah muongoze. Kwa hiyo akayapinga hayo, wakayapinga hayo maimamu kubwa. Sasa mimi katika ile khutba nilitaja adilla mbalimbali katika Qur'ani na Sunna, nikaitaja kauli ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Bwana alipinga vikali sana akidhani kwamba ameleta hoja. Sasa al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala anatoa wasia kwa mtu kama sisi kwanza, na kadhalika mtu kama huyu kijana, kitabu chake Al-Ulu. Al-Imam rahimahullah ta'ala kabla hajaanza kutaja masail na kuziteremsha ayati, kuzielezea ayati zilizothibitisha hilo, adilla katika hadithi na aqwali za aimma sahaba radhiallahu anhu na wengineo, asema fa in ahbabta ya abdallah, ukitaka ewe mja wa Allah, fa in ahbabta ya abdallah al-insafa, ukitaka ewe mja wa Allah uadilifu. Sikiliza hayo maneno ya kijana na mfano wako wenye fikra kama zako, wasikilize maneno haya. Ukitaka ewe mja Allah insaf, uadilifu, faqif ma'a nusus al-Qur'ani was sunan, sangaa simama pamoja na nusus za kitabu yani Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma anzur ma qalahu as-sahaba wat-tabi'una wa a'immatu at-tafsiri fi hadhihi al-ayat, kisha tazama yale waliyosema masahaba na matabi'un, at-tabi'un yani wanafunzi wa masahaba, kadhalika maimamu wa tafsiri walipotafsiri Qur'an katika aya hizi za sifat, wama hakauhu min madhahibi salaf, na yale waliyosimulia katika madhahibu za as-salaf as-salih. Tazama hilo kwanza. Fa imma an tantiqa bi'ilmin, ima uzungumze kwa ilmu. Naambiwa hapo wewe kijana, Na mfano wako na sisi pia tuambiwa, fa imma an tantiqa biilmi, ima uzungumze kwa ilmu, wa imma an taskuta bihilmi, na ima unyamaze kwa upole, uwe mpole kama uyajua masala. Sasa wewe bwana, wewe inatakiwa unyamaze kwa upole, kwa sababu haya masala huyajui kabisa. Wallahi nakwambieni, huyu bwana ukimsikiliza utajua kwamba hajui haya masala kabisa. Na nyinyi mmesikia nimenukuu baadhi ya maneno, lakini ana mengi anayozungumza. Sasa anyamaze kwa upole, awe mpole na ayasome masala haya. Wada'i almiraa, acha ubishi, acha ubishi wewe kijana. Waljidala, na mijadala. Sasa katika maneno yake anasema nataka huyu bwana Jamada huyu atafute watu watano katika wao, na mimi niwe na watu watano, alafu tujifungie sehemu katika chumba huko, yani kama vile tupigane hoja sasa. Sasa unajua watu wengi usiletee mimi sitaki ushabiki, niletee watu wote. Sasa unajua bana, ukishaona kundi kama hivi unakuwa kama unaona hapa hii ngoma, anasema hii ngoma hii siwezi. Kwa hiyo unaweweseka. Kwa hiyo inatakiwa tu watano kwa watano. Kwa maneno yako haya ndio ushinde mtu, yaani utoke na hoja wewe. Wali za wanachuoni ziko wazi, tena madhehebu yako wewe umepinda tu, ukaiacha njia ya haki ukashikamana na watu wa batil, ikakugharimu haya, ikugharimu ya kumwaga vinywaji ghali kwa kutikisa meza yenye ya thamani. Ahlus-Sunnah wal Jamaa hawana mchezo katika jambo la kusimamia dini. Kuanzia zamani utasikia akwali za wanachuoni, kuanzia zamani walipodhihiri watu mfano wako, namna walivyokuwa wakiwachapa sawa sawa, alafu uone wewe unatakiwa tukuache. Tunaanza na ayat zinazofahamisha juu ya ulullahi ta'ala ala al-arsh, kadhalika ala khalqi. Allah subhanahu wa ta'ala sema Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa. Allah mwingi wa rehma, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh. Hivyo ndivyo walivyotafsiri Ahlus Sunnah wal Jamaa qatiba, wote walitafsiri hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha jambo la kuwa yuko juu ya arsh. Allah anasema Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa, Allah yuko juu ya arsh. Sura Taha aya 5. Kadhalika Allah anasema inna rabbakum Allah, hakika Mola wenu ni Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ambaye ameumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arsh. Sura Al-A'raf aya 54, kadhalika sura Yunus aya 3. Kadhalika Allah anasema alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, baina mbingu na ardhi ndani ya masiku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arsh. Al-aya Sura Al-Furqan aya 58. Na Allah anasema kadhalika wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye Allah ni wa juu aliye mtukufu, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Sura Al-Baqara ya 255. Kadhalika Allah anasema ilaihi, kuthibitisha kwamba yuko juu. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye Allah yanapanda maneno mazuri. Wal amalu salih yarfa'u, na matendo mema kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala huyanyanyua. Amali iliyokuwa njema Allah huinyanyua kwake, na kitu kinapanda kutoka chini kwenda juu. Sasa yeye asema kwa ufahamu wangu mbovu, tutamueleza inshallah katika akwali za wale ambao wana ufahamu mzuri kuliko wangu, mimi nikachukua ufahamu wao. Fatir aya 10. Kadhalika Allah anasema yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao aliyeko juu yao, malaika hao. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, al-aya Sura An-Nahl aya 50. Kadhalika Allah anasema aamintum man fi samaa, gomvi wa Ayuba. Aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Shamkosoa, narejea huko nyuma, mkosoa tukamwambia fi samaa hapa anakusudia juu, na fi hapa ala samaa, na sio fi samaa kwa maana ndani ya mbingu, muhitun billah. Kauli zako unazifunga wewe mwenyewe. Kadhalika.
Am amintum man fi samaa, au mnajiaminisha nyinyi na yule ambaye yuko juu. Al-ayat hal shahidi. Kadhalika Allah anasema huwa al-qahiru fawqa ibadi, Allah ndiye mwenye kuwatenza waja nguvu, kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya viumbe wake, yuko juu ya waja wake. Kusema ibadu hapa, malaika pia ni ibadu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema sabbih isma rabbikal a'la, sabbih jina la Mola wako aliye juu, al-a'la. Al-An'am wal-Qahir 8 sura ya kwanza, na nyinginezo zisizokuwa hizi katika ayati ambazo zinathibitisha juu ya kuwa Allah yuko juu ya viumbe, tena Allah yuko juu ya arshi. Katika hadithi ambazo zinajulisha kumaliza ayati ziko nyingi sana, lakini mzijua. Yeye Ayubu azijua, lakini asoma kwa upofu, kwa sababu Allah ashaufunika moyo wake, hazioni hizi aya. Akisoma yeye anatafsiri vile anavyoona kwa hawa nafsi, yani yasema siku ile tafsiri maandiko kwa hawa nafsi, si lazima yawe yametoka kwake, yametoka kwa hao wenzake waliopingwa huko nyuma, wakatumia hawa nafsi na akili zao kutafsiri maandiko, fadallu wa adallu, wakapotea na wakapoteza. Na huyu tukimwacha atapotea na atapoteza watu, kwa sababu vizazi vinaendelea, na huyu bwana na wanafunzi anawafundisha, anafundisha itikadi mbovu kama hii. Sasa je, wanafunzi wake wewe ni makini na huyu, na nitatoa nasaha inshallah ya kumfanyia kujirani huyu bwana mpaka arejee katika usawa. Watu watakiwa wamkimbie katika itikadi yake hii, wasisome kwake. Inshallah nitatoa nasaha hizo, nikamwambia bachukia kweli kweli hapo anapogomba mwajengea watu fikra kwamba wasije kwangu, kwa maana watu wa Kongo wasikubali, naam, wasikubali kwa itikadi hiyo, wasikubali kama, kwa sababu una kima katika jambo lako na hii dawa unayoifanya. Hadithi ya Hudhaifa bin Yaman radhiyallahu anhu anasema katika hadithi ni ndefu, sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam dhata laila, niliswali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja. Faftataha al-Baqara, akaifungulia sura al-Baqara, akaanza kuisoma sura al-Baqara. Faqultu yarka'u 'inda al-mi'a. Hadithi muifahamu. Mimi nikasema kwenye nafsi yangu, Hudhaifa anajisemesha, Mtume alayhi salatu wasallam aliposoma hivi, aenda akasema, pengine atasimama kwenye aya 100. Anasema katika hadithi, anasema akasoma Mtume alayhi salatu wassalam akapita 100, nikasema huenda ataishia mwisho wa sura. Kaenda huyo akasoma sura An-Nisa, akaisoma akaona huenda akatimiza sura, akasoma sura Al Imran. Katika hadithi mahallu shahid, faqala, asema fi alhadith thumma sajada, kisha akasujudu Mtume alayhi salatu wasallam, faqala, akasema subhana rabbiyal a'la. Mahallu shahid napotaka mimi kutakasika na makosa mapungufu ni kwa Mola wangu aliye juu. Kwa mahallu shahid Mtume alayhi salatu wasallam asema subhana rabbiyal a'la. Alhadith ni Imam Muslim rahimahullah ta'ala, kadhalika Tirmidhi, Muslim fi sahih yake, Tirmidhi fi jami' yake. Kadhalika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, fi hadithi kuna qissa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba alikuja kutoka Yaman bidhuhaiba, alikuja kutoka Yaman na viji dhahabu. Ali ibn Abi Talib kutoka Yaman na dhahabu. Falamma qassamaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina arba'ati nafar, Mtume alayhi salatu wassalam alipozigawa dhahabu hizo baina ya makundi manne, kwa mjia ugeni yeye Mtume alayhi salatu wassalam akawagawia makundi manne, akamgawia Uyaina ibn Badr, baina Uyaina ibn Badr, baina Uyayna ibn Badr wa Aqra ibn Habis, Aqra ibn Habis wa Zaid al-Khayl, Zaid al-Khayl, wa imma Alqama ibn Ulatha. Na nini kuna ametatizika shakku rawi, au Amir ibn Tufail. Asema qala rajulun min ashabi, akasema mtu katika masahaba zake Mtume alayhi salatu wassalam, kunna nahnu ahaqqa bihadha min haula ya Rasul Allah, sisi tulikuwa tuna haki kwa hizi dhahabu kuliko hawa uliowapa, sababu walikuwa ni watawala. Akamwambiaje Mtume alayhi salatu wassalam, innama ana ataallafu, hakika mimi nawazoesha, sababu watu wamesilimu, wametoka katika ukafiri wameingia katika Uislamu, kwa hiyo anawapa zawadi kwa ajili ya kuwazoesha kwa hilo. Kisha Akasema falamma balagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ilipomfikia jambo hilo Mtume alayhi salatu wasallam, kuna sahaba akalalamika huko, akasema ala ta'manuni, hivi hamniamini nyinyi? Wa ana aminu man fi samaa, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kuaminiwa na yule ambaye yuko juu. Wa ana aminu man fi samaa, halushahid, na hali ya kuwa mimi nimeaminiwa na yule ambaye yuko juu. Yatini khabaru samai sabahan wa masaa, zinanijia mimi habari za mbinguni asubuhi na jioni. Mahallu shahid, wa ana aminu man fi samaa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kadhalika hadithi ya Muawiya maarufu, na hii ndio shahidi kubwa ambayo ahlul ilm wanazunguka nayo katika kueleza hawa mabwana wanaopinga kwamba Allah hayuko juu kwa dhati yake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu kwa dhati yake, bali yuko kwa qahri. Wengine wanamsifia nayo, lakini wakajibiwa hata qahri hata duniani pia, mbona ipo qahri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walazimisha huko juu ya arshi, na hali ya kuwa nusus ziko wazi, akili yenyewe iko wazi kwamba ni maumbile ya hivyo, mkalipinga. Hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ambayo mimi nilistadili nayo katika khutba ile niliyoitaja mimi, alisema huyu Muawiya anaelezea, wakanat li jariyatun tar'a ghanaman li qibala Uhud wal Jawaniya, na nilikuwa mimi nina jaria, nina mtumwa, yani kijakazi anayechunga wanyama wangu, yani mbuzi na kondoo, huko upande wa Uhud na Jawania. Fattala'tu dhata yawmin, nikachomozea siku moja, fa idha dhibu qad dhahaba bishatin min ghanamiha, ghafla mbwa mwitu ameondoka na mbuzi katika hao wanyama wake. Wa ana rajulun min bani adam, na mimi ni mtu katika wanadamu. Asafu kama yasafun, asafu, na mimi ni mtu katika wanadamu ya kasirika kama wanakasirika, lakini mimi nilimpiga kumpiga. Fa ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea Mtume alayhi salatu wassalam. Fa'azzama dhalika alayya, akalifanya kuwa ni kubwa hilo dhidi yangu kwamba mimi nimefanya vibaya jambo hili, na maana akamlaumu. Fakultu ya Rasulullah, baada ya kuona malalamiko yake akasema ya Rasulullah, afala u'tiqaha, je, nisimwache huru kwa hiki nilichokifanya, nisimwache huru ikawa ni kafara ya jambo nililofanya? Qala tini biha, akasema mlete kwangu mimi. Fa ataituhu biha, nikamleta kwake yeye Mtume alayhi salatu wasalam. Faqala laha, Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Qalat fi sama, akasema Allah yuko juu. Ile jari hakuwa Muislamu, lakini akasemaje? Allah fi sama, akathibitisha kile ambacho kinaendana na maumbile aliyomuumbia nayo Allah mwanadamu. Qalat fi sama. Qala man ana, akasema mimi ni nani? Qalat anta rasulullah, akasema wewe ni mjumbe wa Allah. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina, akamwambia mwache huru akiwa ni mu'min. Amekiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Kwa maana imani ya mtu inakuwa kukiri kwamba Allah. Katika hadithi nyingine, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi nyingine ya Abu Hurairah ni hadithi ya Aisha, hadithi Anas radhiyallahu anhu akieleza kisa cha Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu aliyetajwa katika Qur'an kwa jina lake, sahaba pekee aliyetajwa katika Qur'an kwa jina lake katika sura Al-Ahzab. Alikuwa yeye akija kwa Mtume alayhi salatu wasallam akimshtakia kuhusu mke wake. Alimuoa mwanamke sharafu, na asili yake Zaid ni maula wa Mtume alayhi salatu wasallam. Yule mwanamke akawa anajiona kwamba hastahili kukaa na huyu bwana. Kwa ufupi akawa hapendelei yeye kuishi na yule bwana. Sasa yale yaliyokuwa anayaona kwake, akaona anashtaki kwa Mtume alayhi salatu wasallam, akamwambia takwa kwamba kaa na mke wako wewe, kwa sababu watu walikuwa wakimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimuita Zaid kwamba ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah akataka kubatilisha tabani. Kwa hiyo akawa akija kushtaki Mtume alayhi salatu wasallam, anamwambia mzuie, jizuie, kaa naye huyo. Katika hadithi imekuja ya Aisha radhiallahu anha anasema hivi, lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katiman shay'an lakatama hadhi, lau kama Mtume alayhi salatu wasallam angekuwa ni mwenye kuficha kitu chochote katika wahi, angeficha jambo hili. Lakini Alibainisha Mtume alayhi salatu wasallam. Kisha anasema rawi alhadith, fakanat Zainab, alikuwa Zainab radhiyallahu anha tafkharu ala azwaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam, taqul, anajifakharisha juu ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema zawajakunna ahali kunna, wamekuozesheni nyinyi watu wenu, yani mawali wenu, nyinyi bana mmeozeshwa na mawali wenu. Wasawajani Allah, na mimi ameniozesha Allah Taala, hali ya kuwa yuko juu, hali ya kuwa ametukuka, min fawqi sab'i samawati, kutoka juu ya mbingu saba. Ndio mahalu shahidi kwamba Bi Zainab radhiallahu anha alikuwa akifakharisha juu ya wakezi Mtume alayhi wasallam, pia nyinyi bana, kama ilivyokuwa mambo ya ukewenzi, sio anajifakharisha kwa hili, anajifakharisha kwa hili. Kwa hiyo akanajifaharisha kwamba mimi nyinyi mmewezeshwa na watu wenu na baba zenu, lakini mimi ameniwezesha Allah mwenyewe kutoka juu ya mbingu saba. Katika aya iliyokuja katika suratu Al-Ahzab, na kisa chake suratu Al-Ahzab, utaona kisa cha Zaid bin Haritha na mkewe, na Allah kumamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe nani? Zainab, na kwamba Zaid atamwacha Zainab na Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe. Kwa hiyo anajifaharisha kwamba mimi ameniwezesha Allah, mahallu shahid min fawqi sab'i samawati. Hii ni kauli ya as-sahabiyya radiyallahu anhu, na hakuwa na nizaa kwamba kuna mtu ataona sahaba haji mwingine asema kwani Allah yuko juu. Halikuwepo hilo jambo. Hadithi ya Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Sheikh katika aqwali imma mas'alati nurillahi ile ndio muda sana ile. Naam, hapo ndio mahali pa kujibu bwana, kwa sababu hizi aya na hadithi zote hazielewi kamwe. Yaani zilizosoma hizi yeye haelewi, akikwambia ufahamu wako mbaya, kuelewa hapo sielewa. Sisi tunakuja kwa aima. Al-Imam Al-Awza'i rahimahullah ta'ala, yeye anaeleza maneno ambayo amepokea al-Imam Al-Baihaqi katika kitabu chake Al-Asma' wa Sifat. Anasema al-Imam Al-Awza'i, Imam al-A'imma, anasema kunna wattabi'una mutawafirun, tulikuwa sisi na matabi'i wako wengi, yani wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wa masahaba. Naqul, tunasema inna Allah azza wa jalla, hakika Allah hali ya kuwa ametukuka, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, fauqa arshihi, yuko juu ya arshi yake. Wa nu'minu bima waradat bihi sunna, na tunaamini yale yaliyokuja kwayo sunna, min sifatihi, katika sifa zake Allah. Hiyo ya kwanza hiyo. Walikuwa na matabi wako wengi. Anataka kutoa ushahidi kwamba haya tulikuwa tukiyazungumza sisi na tabi'una wako wengi, lau kama wangekuwa halipo hilo na hawalithibitishi wangetupinga sisi, lakini kitendo cha wao kulikubali na kulithibitisha, na wao ni katika alqurun almufaddala, zile karne zilizokuwa bora, na ni wanafunzi waliochukua ilmu kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitendo cha kulikiri hilo ina maana jambo hilo limethibiti na ndio sawa sawa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala arshi, yuko juu ya arshi yake, fawqa sab'i samawati, juu ya mbingu saba. Kadhalika Al-Walid ibn Muslim radiyallahu anhu rahimahullah ta'ala alimuuliza al-Imam Abu Amr Auza'i alimtaja kuhusu hadithi za sifat, faqala rahimahullah al-Imam al-Auza'i amirruha kama jaat, thibitisheni kama zilivyokuja, thibitisheni kama zilivyokuja hizo sifat, ayat za sifat thibitisheni kama zilivyokuja, basi na kufanya tahrif wala takyif wala tamthil, usifanye hivyo, thibitisheni kama zilivyokuja kwa dhahiri zake. Kadhalika kabla ya hapo al-Imam Malik nasoma kauli yake, tia tu kwa haraka kwa sababu tushaisoma hiyo kauli ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Naam, al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, Jaafar ibn Abdullah rahimahullah ta'ala anasema jaa rajulun ila Malik ibn Anas, alikuja mtu kwa Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala, yasaluhu, Anamuuliza an qawlihi, kuhusu kauli yake Allah aliposema ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi. Akauliza huyo kwamba vipi Allah yuko juu ya arshi? Anasema Jaafar ibn Abdullah, asema fama raaituhu wajada min shay'in kawajdihi min maqalatihi, akasema sijawahi kumuona Imam Malik amekasirika katika jambo kama kukasirika kwake kwa maneno ya yule bwana alipouliza kaifa stawa, namna gani alivyo juu Allah. Asema wa alahu ruhada, na likamwelea yeye jasho Imam Malik, likamwelea jasho, ikawa jasho la mtoka kwa sababu ya ubaya wa swali aliulizwa. Wa atraqa alqaum, na wakainamisha vichwa watu wakainamisha vichwa hali ya kunyamaza. Maana Imam Malik alipokasirika hawajawahi kumuona kama hivyo. Faja'alu yantadhiruna al-amra bihi fihi, wakawa wao wanasubiria, wanangojea jambo atakalolisema, atakachokiamrisha, atakaloliamrisha kuhusu mtu huyo katika jambo hilo alilouliza. Thumma surriya an Malik rahimahullah ta'ala, kisha zikamtoka hasira Imam Malik rahimahullah ta'ala, faqal, akasema al-kayfu ghairu ma'lum, namna si yenye kujulikana. Walistiwa'u ghairu, al-kayfu ghairu ma'lum, al-kayfu ghairu ma'lum, namna Allah alivyo juu si jambo lenye kujulikana, maana halijulikani. Walistiwa'u ghairu majhul, na kuwa Allah yuko juu ni jambo ambalo linajulikana, yani sio majhul, kila mtu ajua kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu. Wal imanu bihi wajib, na kuamini hilo ni wajib. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kuwa kaifa stawa ni bid'a, ni uzushi. Wa inni la akhafu an takuna dallan, na mimi naogopea kuwa wewe ni mpotevu, kuwa wewe ni mpotevu. Thumma umira bihi fa ukhrija, kisha kukaamrishwa kwa ajili ya mtu huyo akatolewa nje, sababu ni sahibu mtu bid'a. Hiyo kauli kutoka kutoka Imam Malik rahimahullah ta'ala. Soma kitabu ametaja Imam Sabuni, tutataja insha Allah. Imam Sabuni rahimahullah ta'ala ametaja katika kitabu chake Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, katika mambo ambayo nitaka kumnasihi ndugu yetu Ayub, Allah muongoze asome kitabu hiki. Imam Sabuni katika Shafi'ia, huyu ni mshafi'i, ameandika Aqidatu Salaf Ashabul Hadith. Sawa? Huyu mtu amezaliwa mwaka 373. Sio wajuzi kwa kusema bali huyo au wahabi huyo. Sio wahabi, huyu ni mshafi. Alafu amezaliwa karne hizo mwaka 300 na ngapi? Na 73 amezaliwa imamu huyu. Kadhalika katika maneno alisema al-Imam As-Sabuni rahimahullah ta'ala katika mlango istiwa'ullah ala arshi, huwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Wa ya'taqidu ahlul hadith, anasema al-Imam rahimahullah ta'ala, na wanaitakidi ahlul hadith, wayashhaduna anna Allah subhanahu wa ta'ala, na wanashuhudia kwamba Allah hali ya kuwa ametakasika na makosa mapungufu na hali ya kuwa ametukuka, fawqa sab'i samawati ala arshi, yuko juu ya mbingu saba juu ya arshi yake, kama nataka bihi kitabuhu, kama kilivyotamka kwa hilo kitabu chake Allah jalla wa ala. Kisha akazielezea ayat baadhi kwa tumesoma na nyinginezo, akaenda mpaka akasema wa ulamaul umma, na maulama wa umma, wa a'yanul a'imma, na watu maalum kama imamu min as-salaf rahimahumullah, miongoni mwa salaf yani waliotangulia huko Allah warehemu, lam yakhtalifu, hawakukhtilafiana wao, fi anna Allah ta'ala ala arshi, juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, wa arshu fawqa samawatihi. Sikiliza, maka mnaweza kujiuliza sasa hiyo arshi si inawezekana ikawa chini ya ardhi ya saba. Anasema hivi, huyu ni Imamu As-Sabuni, sio Wahabi, huyu sio Wahabi kama mnavyodai nyinyi. Mawahabi hao, huyu ni Mshafi. Usome sira yake Imamu As-Sabuni anasema hivi, wa arshuhu fawqa samawati, na arshi yake iko juu ya mbingu zake. Asema yuthbituna lahu Wanamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo la kwa Allah yuko juu ya arshi. Min dhalika, katika hilo la kumthibitishia Allah kwamba yuko juu, ma athbatahu Allah ta'ala, yale aliyothibitisha Allah aliyakuwa ametukuka. Wayu'minuna bihi, na wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusaddiquna ar-rabba jalla jalaluhu, na wanamthibitisha Mola hali ya kuwa umetukuka utukufu wake, fi khabarihi, katika habari zake. Allah aliposema kwamba ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wanamthibitishia hilo. Wayutliquna ma atlaqahu subhanahu wa ta'ala min istiwa'ihi, na wanayaachia bila kuyafunga maneno yale aliyaachia Allah hali ya kuwa ametakasika kutokana na makosa na mapungufu, na hali ya kuwa yuko juu, katika jambo la kuwa kwake juu. Kwa maana wao hawaanzi kufunga funga maneno kwamba unajua kuwa juu itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu, isipokuwa yuko juu ni qahri Allah subhanahu wa ta'ala na sio dhati yake. Hawafanyi hivyo, wanayaachia maneno kama alivyoachia Allah subhanahu wa ta'ala. Min istiwaihi ala al-arsh, kwa kwake Allah juu ya arsh. Wayumirunahu ala dhahirihi, sikiliza Imamu Sabuni, na wanazipitisha au wanalipitisha jambo hilo juu ya dhahiri zake, vile Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko juu, jambo hilo wanalipitisha juu ya dhahiri yake, hawaanzi kuleta ta'wili ambazo ni batil. Wayakiluna ilmahu ila Allah, na wanaegemeza ilmu ya kaifia yake Allah, yani ilmu yake, maana ilmu ya kaifia Allah wa Allah jalla wa ala. Wayaqulun, na wanasema amanna bihi, tumeamini yote, kullu min indi rabbina, yote haya yametoka kwa Mola wetu. Kama yadhakkaru illa ulul albab, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili. Kama akhbara Allah ta'ala anir rasikhina fil ilm, kama alivyoelezea Allah kuhusu wale ambao wamezama katika ilmu, annahum yaquluna dhalik, kwamba wanalisema hilo na kwamba Allah yuko juu ya arshi na wanalithibitisha. Waradiyahu minhum, na ameridhia hilo Allah kutoka kwao hao ahlul ilm. Fa athna alaihim bih, Allah akawasifia juu yao kwa jambo hilo la kuthibitisha. Kadhalika akasema katika maneno aliyosema al-Imam huyu katika mlango huu, wa imamuna Abu Abdullah, na imamu wetu katika madhhab ambaye ndio imamu wao sasa, na imamu wetu kadhalika Imam Shafi'i, wa imamuna Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i radiyallahu anhu, na imamu wetu Muhammad, sikilize kwa makini ndugu yetu Ayub na wale wanaosikiliza wasikilize kwa makini maneno haya. Na imamu wetu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala ihtajja fi kitabihi al-Mabsut, ametolea hoja katika kitabu chake al-Mabsut fi mas'alati i'daq ar-raqabati al-mu'minati fi al-kaffar, katika mas'ala ya kumwacha huru mtumwa mu'min, yani mtumwa wa kike, yani jaria, naona kumbe katika kafara, yani kama alivyokuwa ile hadithi tulisoma, isikiliza walioelewa hadithi ile. Sasa bwana Ayub au Muhammad Mzee kama unavyojiita, sikiliza hawa maimamu wako walivyoielewa hadithi hii. Aina Allah fi sama, anasema hivi, ametolea hoja kwa hadithi ile ya Muawiya ibn al-Hakam radiyallahu anhu kuhusu kutolea kumwacha huru mtumwa mu'min katika kafara, wa anna ghayra al-mu'mina, na kwamba asiyekuwa mu'min, mwanamke asiyekuwa mu'min, yani jaria asiyekuwa mu'min, la yasihu at-takfiru biha, haisihi kutoa kafara kwa kumwacha huru yeye. Yani ukafanya kosa huko alafu unaona ngoja nifanye kafara nimwache mtumwa ambaye siye mu'min, haitofaa kwa mujibu wa mtazamo wa Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Bi khabari Muawiya ibn al-Hakam, kwa sababu ya ile habari ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, wa annahu arada an ya'tiqa al-jariyata as-saudaa likafara, na kwamba yeye Muawiya alitaka kumwacha huru mtumwa jaria jakazi mweusi kwa kutoa kafara, alikuwa kwamba hii ndio kafara yangu, kwamba nitafutiwa dhambi ile kwa kumwacha huru. Wasaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an i'taqihi iyaha, na akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumwacha huru yeye huyo mwanamke, yani huyo binti, yeye huyu Al-Hakam, Muawiya ibn al-Hakam, kumwacha huru huyo jakazi. Famtahanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akampa mtihani binti huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala man ana, akasema ni nani mimi? Fa asharat ilaihi, akaashiria kwake yeye.
Wa ila samai, na huko juu, akashiria juu, yani annaka rasulullah alladhi fi samaa, kwamba anakusudia kwamba wewe ni mjumbe wa Allah, Allah ambaye yuko juu. Qala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru, hakika yeye ni mu'min. Fahakama, anaendelea Imam Shafi, fahakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biislamiha wa imaniha lamma aqarrat bi anna rabbaha fi as-samaa. Fahakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akahukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam biislamiha, kwa uislamu wake huyu jaria, wa imaniha, na kwa imani yake kwamba ameamini huyu, lamma aqarrat, pale alipokiri, bi anna rabbaha fi samaa, kwamba Mola wake yuko juu, wa arafat rabbaha bi sifati al-uluwi wal fawqiyya. Maneno mazuri kabisa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Wa arafat rabbaha, na akamjua Mola wake, bi sifati al-uluwi wal fawqiyya, kwa sifa ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma ihtajja ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi, na hakika hapana vingine ametolea hoja, yani al-Imam As-Sabuni anaeleza maelezo yake sana, anaelezea Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala namna alipotolea hoja katika hadithi hii. Wa inma ihtajja ash-Shafi'i, na hakika ametolea hoja Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi ala al-mukhalifin, dhidi ya mukhalifun hao ambao fi qawlihim, katika kauli yao, bijawaz i'taqi ar-raqabati al-kafira fi al-kaffara bihadha al-khabar. Anasema al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala ametolea hoja kwa wale ambao wamekhalifu, wameenda kinyume, wao wanaona kwamba anaweza akaachwa mtumwa hali ya kuwa si Muislamu akaachwa huru. Katika kauli yao juu ya kujuzu kumwacha huru mtu ambaye ni kafira, yani jari ambaye ni kafira, katika kafara, kwa sababu ya habari hii. Yani ametoa istinbat ya habari hii kwamba haifai, maana yake ya maneno Imam Shafi, haifai kumwacha mtumwa huru hali ya kuwa sio mu'min, maana ya maneno haya. Kisha akasema li'tiqadihi, al-Imam Sabuni anasema anamthibitishia al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala itikadi yake, li'tiqadihi, kwa sababu ya itikadi yake Imam Shafi'i, anna Allah subhanahu fawqa khalqihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe wake, wa fawqa sab'i samawatihi ala arshi, na yuko juu ya mbingu zake saba, juu ya arshi yake, kama huwa mu'taqadul muslimina, kama ilivyokuwa ndo mu'taqad, ndo itikadi ya Waislamu, ahli sunnati wal jamaa, ahli sunnati wal jamaa salafihim wa khalafihim, watangulizi wao na waliokuja baadaye. Idh kana rahimahullah, al-Imam Sabuni anaelezea, anasema kwa sababu alikuwa rahimahullah ta'ala al-Imam Shafi la yarwi khabaran sahihan, hapokei habari iliyokuwa sahihi, la yaqulu bihi, hali yakuwa haitakidi habari hiyo. Fahamiana, hii ni kauli ya nani? Al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala, yuthbitu anna Allah ta'ala fawqa sab'i samawatihi ala arshihi, anathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu zake saba, juu ya arshi yake. Upo bwana Ayub, sikiliza maneno ya hawa wanachuoni walioelewa nusus zile tulizozigusa kwa hutuba fupi, tena tulimgusa dakika 10 tu takriban, nimesema kama dakika 10 tu, lakini akaongea wiki nzima, na mimi niliwaambia atatukana wiki nzima, na kweli amefanya hivyo kutoka Jumamosi mpaka Jumatano, Jumatano siku Alhamis, ongea maneno mtoka tu, kwa sababu mtu kuropoka ropoka. Na ndio maana sisi tukaita bango letu ar-radd al-muhriq, raddi yenye kuunguza, ala al-hadhayani al-mufrid, dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka bwana Ayub. Alipokea tunaingia kama hadhayani, anazungumza maneno asiyojua anaongea nini, ndio hadhayani mtu huyu ya kitu, alafu kama vile amelala hivi usingizi. Wewe unajua Zakaria maneno mara 10, 7, 5, ongea tu. Sasa ile haitakiwi. Sawa? Huyu ni Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Allahu musta'an. Sema naam. Nitawatajia naam, lazima Allah kuthibitishe kwa mwaka alikufa Imam Shafi'i. Nimeandika wote hao ni wathibitisha inshallah. Ifanyeni subra.
Bwana, nataka tumfunge kitanzi cha shaba kilichomnyonga mwana wa mzee. Hakuna kuongea tena. Yaani tunataka tumfunge kila mahali asiongee tena katika mambo haya. Azungumze mambo mengine ya sira, akosee tena huko. Inshallah tutayaona hayo. Tutathibitisha. Na sisi alhamdulillah tunafanya uadilifu katika pale tukikosea tunakubali hapa tulikosea. Sasa kama yeye muani kuzungumza maneno ya uongo, kuzungumza kile ambacho kimethibiti, kwa sababu tunakusudia dini. Hata yeye akituambia mbona umekubali hilo, sisi hatuna haja ya kubishana naye katika hilo. Madamu ni haki, tunaomba Allah atuthibitishe katika daraja. Hata ingekuwa inatoka kwa nani yeyote, madamu ni haki tutaichukua. Amezungumza haki, tutaichukua. Ila babu tunacho. Naam. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala alipoitaja kauli ya Imam Malik katika Al-Ulu, alipoitaja kauli ya Imam Malik akainukuu kwa riwaya yake, sababu Imam Adh-Dhahabi amefanya kazi kubwa katika kitabu chake Al-Ulu bil-Ali Al-Ghaffar, yani Ali Al-Azim, amethibitisha masaili kwa riwaya zake. Mpaka kufika kwa Imam aliyetaja. Alipomaliza kutaja kauli ya Imam Malik akasema Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, hadha thabitun an Malik, hili limethibiti kutoka kwa Malik. Sasa wanasema litathibiti hilo, limethibiti. Imam Adh-Dhahabi Shafi huyu asema hivyo. Wataqaddama nahwuhu an Rabi'ati Sheikh Malik, na limetangulia mfano wa hayo kutoka kwa Rabi'a Sheikh wa Malik. Wa huwa qawlu ahli sunnati qatiba, na hiyo ndio kauli ya ahli sunna wote, anna kaifiyat al-istiwa'i la na'qiluha bal najhaluha, kwamba kaifia ya istiwa ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala sisi hatuijui, bali sisi hatuijui hiyo. Wa anna istiwa'ahu ma'lumun, na kwamba kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu ni jambo lenye kufahamika, kama akhbara fi kitabi, kama Allah alivyoeleza katika kitabu chake, wa annahu kama yaliqu bihi, na kwamba kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala kama kunavyolingana na yeye, yani utukufu wake. La nata'ammaqu wala natahaddaq, sisi hatuzami ndani katika kuanza kupekua pekua, sasa ikoje huko, itakuwaje sasa hivi na hivi, kaanza kuuliza maswali, hatuingii katika hilo. Wala natahaddaq, wala hatujikalifishi katika hilo, hatujikalifishi katika hilo, kwanza kujikalifisha kwamba sasa kwa Allah yuko hivi basi itakuwa hivi, pata lawazim. Hapa sema wala nakhudhu fi lawazim dhalika nafya wala ithbat, wala hatuingilii katika lawazim la jambo hilo kwa kukanusha au kwa kuthibitisha, kwa maana ya kwamba sisi hatuleti lawazim za batila, lawazim za batila. Kaanza kusema sasa Allah kama yuko juu basi amekaa, basi arshi ya Allah imemtegemea, ameitegemea arshi yake. Ndio maana maneno haya Imam Adh-Dhahabi, basi sasa Allah kama yuko juu basi itakuwa amekaa, sio? Au Allah anaitegemea arshi yake, na hali ya kuwa Allah haitegemei arshi, na hakuna katika Ahlus-Sunna aliyesema hivyo. Lakini wao wanawasingizia kwamba kwa sababu ya kufikiria kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake, basi tunadai kwamba Allah ameitegemea arshi, alikuwa ni kiumbe na Allah subhanahu wa ta'ala hategemei kiumbe. Sasa nataka nimuulize swali, ikiwa mnalazimu hivi, mnalazimisha hivi, muulize swali, mbingu iko wapi jamani? Muulizeni nyinyi hapa nyuma, mbingu iko wapi? Iko juu, sio? Imetegemea nini? Mbingu imetegemea nini? Naam, haijategemea kitu chochote. Allah ndiye aliyeizuia mbingu, sio? Allah ndiye aliyeizuia. Allahu alladhi khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawna, Allah ndiye ambaye ameumba mbingu basi na nguzo mnazoziona, na maana haina kinachokitegemea mbingu. Allah ndiye aliyeizuia mbingu antazula, hizi mbingu ndiye alizizuia zisidondoke. Sasa ikiwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala amezuia hizi mbingu ambazo tunaziona hazina nguzo wala hazina chochote kilichozuia, fa kaifa Rabb subhanahu wa ta'ala? Sasa watu akili zao zimekuwa chafu na mbovu, zishachafuliwa na falsafa na rai zao. Ukisema Allah yuko juu ya arshi, wao wanafikiri kwamba ni kama sisi tunapokuwa umekaa juu ya kiti hivi, sio? Sasa mbona mbingu iko juu yenu alafu mjiulizi mbona mbingu haijategemea sisi? Sababu mbingu iko inatakiwa imekaa juu ya vichwa vyetu au juu ya miti au juu ya majabali, lakini yenyewe iko peke yake. Man khaliquha, nani aliziumba hizo mbingu? Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa fawqa dhalik, na yuko juu ya hilo, yani fawqa al-arsh. Allah yuko juu ya arsh, ba'inun min khalqi, amejitenga na viumbe wake, yani yeye yuko juu zaidi, wala hakitegemei kitu chochote, wala hailazimu tukisema Allah yuko juu ya arshi ufikirie fikra zako chafu za kwamba Allah ameikalia hiyo arshi kwa Kwa hiyo wanadai kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama kiumbe anapokaa kwenye kiti au anapokaa chini. Jambo haliko hivyo. Allah ametakasika na hilo. Yeye yuko juu ya arshi. Tukisema yuko juu ya arshi, sio kwamba ameitegemea hiyo arshi. Yeye yuko juu ya arshi. Wewe elewa hivi kwamba yuko juu ya arshi. Yukoje? Usiulize suali an bid'a. Kama hiyo tuambie na wengine watatuambia inshallah. Maneno haya. Kadhalika asema bal naskutu, bali sisi tunanyamaza. Imam Dhahabi anasema sio Albani wala sio Uthaymeen wala sio Ibn Baz wala Imam Aman al-Jami wala Rabi' wala nani. Hawa ni wanachuoni wa kale huko wanasema neno haya. Wanaqifu kama waqafa salaf, na tunasangaa, tunasimama sisi kama walivyosimama salaf. Wana'lamu annahu law kana lahu ta'wilun, na tunajua lau kama ingekuwa kuna tafsiri nyingine ambayo iko ya kwamba Allah yuko juu ya arshi kivipi, la badara ila bayanihi sahaba wattabi'un, wangeenda kwa haraka kwenye kulibainisha hilo masahaba na tabi'un. Walama wasi'ahum iqraruhu wa imraruhu wasukutu anhu, na isingewafaa, isingewawezekania wao, isingewakunjukia wao kulikiri hilo la kwamba Allah yuko juu ya arshi kivipi, wakanyamaza kimya, wala kulipitisha hilo wala kulinyamazia jambo hilo. Wana'lamu yaqinan, na tunajua kwa yakini kabisa, maa dhalik, pamoja na hayo yalitangulia, anna Allah jalla jalaluhu, kwamba Allah aliyakuwa mtukufu utukufu wake, la mithla lahu fi sifati, hana mfano wake katika sifa zake, hakuna kinachofanana Allah subhanahu wa ta'ala, wala fi istiwaihi, wala kuwa kwake Allah juu, wala fi nuzulihi, wala katika kushuka kwake Allah jalla wa ala subhanahu wa ta'ala amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Ametakasika Allah na makosa na mapungufu, na ametukuka Allah kuachana na yale ambayo wanayasema hawa madhalimu, kutukuka ulikuwa kubwa. Huyu ni Imam Dhahabi katika Al-Ulu anasema haya. Kadhalika ametaja al-Imam Athar Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim al-Razi Hafidh kitabu chake Ar-Radd ala al-Jahmiyya, yeye amesema qala Hammad ibn Zaid. Mjua Hammad ibn Zaid? Naona amekufa mwaka gani? Au tunawataja hawa sio mawahabi, watu wa quruni tutangulia katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, aktharuhum Shafi'i, lillahi alhamdu wal minna, wametutosheleza katika kauli zao, warudi watu wa batil wa sampuli ile wanaodai kwamba Allah yuko kila mahali au Allah hana makan wala zaman wala jiha wala yajri alayhi zaman au batil. Asema inma yaduruna, sikia maneno Hammad ibn Zaid, inma yaduruna ala an yaqulu laysa fi samai ilah, hakika hawa jamaa hawa kama vingine hawa jamaa wanazunguka zunguka juu ya kusema kwao kwamba huko juu hakuna Allah, yani aljahmiya, afunya aljahmiya. Qultu, nasema mimi maqalatu salaf, neno ya salafu salih wa a'immati sunna, na wanachuoni sunna, viongozi wa sunna, bali sahaba, bali masahaba, wallahu wa rasuluhu wal mu'minun, na Allah na mtume wake na waumini, anna Allah azza wa jalla fi samaa, kwamba Allah hali yakuwa ni mshindi na mtukufu yuko juu, anna Allah ala al-arsh, kwamba Allah yuko juu ya arsh, anna Allah fawqa samawati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu zake, wa annahu yanzilu ila samai dunya, na kwamba Allah jalla wa ala anashuka katika wingu wa dunia. Wa hujjatuhum, na hoja yao hao ahlus sunnah wal jamaa ala dhalika, juu ya jambo hilo, an-nusus wal athar, nusus na athari zilizopokelewa katika sunna, hawana pindisha, bali wao wanapita vile alivyopita Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Kadhalika wote hao wanathibitisha hilo. Naam. Sheikh nasikiliza. Sema tuishie hapo, tuishie hapo. Sababu kesho nilikuwa nataka nianze mada nyingine ya kukosolewa. Kukosoa huko mambo ya sira. Tumalizane naye. Sasa tumalize au tuishie hapa? Naam. Sasa hasili ya maneno inshallah tuendelea. Sababu bwana jana wewe inabidi tuulize swali kesho inshallah. Tutaja miaka wafati za hawa aima kesho inshallah. Lakini alhasil kwamba Salaf wao walithibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi, hakuna aliyebisha. Na alhamdulillah masahaba walikingwa na mambo haya. Haya mambo tusingekuwa tunashughulika nayo, wangekuwa watu ambao katika maumbile yao. Mimi naamini kwamba watu wote wako katika maumbile yao. Yaani lau kama si kuchafuliwa akili, basi watu wangebaki katika fitra ambayo Allah amewaumbia. Nayo ni kukiri kwamba Allah ala al-arsh, yuko juu ya arsh. Na watu wanatolea mifano mingi. Angalia unapoomba dua unaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ni jambo wanalithibitisha Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ama swala la nuzul sijalizungumzia sana humu, na lakini wameligusia baadhi ya wanachuoni, nafikiri nimesikia katika kwali kwa zikitajwa, lakini mfano wake ni mdogo tu. Ayubu kinachomsumbua adahu Allah iyana, kinachomsumbua akili yake yeye ni pale alipodhani kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kama sifa za viumbe. Hilo ndilo mgharimu Ayubu. Akafikiri kushuka kwa Allah ni kama kushuka kwa kiumbe, kwamba Allah jalla wala akishuka, kwamba akishuka katika mbingu ya dunia basi ni kama kushuka kwako wewe kutoka huko gorofani ukashuka chini, kwa maana ukishashuka wewe chini huko gorofani haiwezekani ukawepo. Naelewa eh? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yanzil nuzulan yaliqu bijalalihi. Hiyo ndio kauli ya Rasul. Yeye anashuka kushuka ambako kunalingana na utukufu wake. Hivi huoni wewe ndugu yetu Muhammad mzee kama unavyojiita kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzisha watu wenye kuswali kwa wakati mmoja, anawaitikia. Kwa mfano wanachuoni wanaelezea, kwa mfano mtu anaposema hivi, anaposema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anaitikia kwamba amenihimidi mimi mja wangu, sifia mimi mja wangu, atapata mja wangu kile ambacho ameniomba. Sawa, hii ni baina yangu na baina mja wangu, na atapata mja wangu kile alichokipata. Waswaliji wanakuwa wangapi? Yaani hapa Tanzania mfano, sisi tuna swali hapa, sio? Swali safi, tujalie msikiti peke yake. Sawa. Kila mtu anasema alhamdulillah rabbil alamin, na Allah anaitikia. Na kila mtu anasema. Na kila mtu anaitikiwa. Unaelewa? Kila mtu anafanyaje? Anaitikiwa. Je, zamchanganya herufi ya Allah kwamba huyu sasa hapa nimechanganyikiwa. Sasa hapa saa ngapi ndio nimalize saa ngapi? Na hapo hapo msikiti mwingine wanaswali, na msikiti mwingine watu mabilioni ya watu wanaswali. Wakati huo huo kuna watu hawaswali, mfano watu wanaswali sunna. Kuna mtu mwingine haswali, aomba dua na Allah yuko katika kuitikia. Sawa? Wakati huo huo Allah yuko katika kugawa riziki. Anagawia waja riziki zao. Wakati huo huo, yani wakati huo huo mmoja anajua kilichotokea sehemu fulani na anashakadiria, anajua hiki. Wakati huo huo Allah anajua kwamba kuna ajali imetokea Dar es Salaam na ajali nyingine iko Tanga, au ajali Dar es Salaam zimefika 1000 kwa wakati huo mmoja, na zote anazijua. Sasa wewe una nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unataka kulazimisha kwamba kwa hiyo Allah kutoka huko juu anamwacha nani juu ya arshi? Maswali ya kitoto kabisa hayo unauliza. Maswali kitoto, kwa sababu hujamjua Mola wako na hujamjua kadri ya Allah. Wama qadaru Allah haqqa qadri. Ndio tatizo lenu nyinyi ambao umeingia katika batil hii ambayo ni mbovu kabisa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo wewe ukitaka kusalimika, kubaliana na ahlus sunnah wal jamaa walikuwa katika msimamo kwamba sifatu Allah ta'ala taliqu bijalalihi, sifa za Allah ta'ala zinalingana na utukufu wake. Allah akisema lahu yadani, ana mikono miwili, usije ukafananisha mikono yako na mikono yake. Na mara nyingi wakimbia kuwafananisha wanadamu, sijui wanyama wanawacha wapi. Sasa wewe ikiwa viumbe wenyewe wanatofautiana mikono yao, tembo ana mikono, binadamu ana mikono, sio? Je, mkono wa tembo ni kama mwanadamu? Aljawabu la. Je, mkono wa nzi ni kama mkono wa binadamu? Aljawabu la. Hawa viumbe wanatofautiana. Fa kaifa Rabb subhanahu wa ta'ala, vipi Allah jalla wa ala ambaye ameviumba hivi viumbe? Sasa usitake kumfananisha Allah kwa sifa zake. Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala ana macho, sawa?
Ukataka kufananisha sasa atakuwa na macho kama yetu, kwa sababu wanasema sisi ni mujassima, kumtia Allah jismu kwa kiwiliwili, kwa sababu kumpa vitu ambavyo vinalazimu kiwiliwili. Ndio yale aliyosema al-Imam Al-Dhahabi, akasema wala naqudu ila wazibi dhalik, wala tuingilii katika lawazim za hilo. Kwanza kuna ikiwa Allah ana mikono basi ana kama yetu, ikiwa Allah ana macho basi kama yetu, hatuingilii katika hilo. Sasa ukiingia kwenye hilo utapinga kwamba Allah hana macho, Allah mikono yake hapo ni neema, sawa, nguvu. Ingia huko kuna takwili ambazo ni batil. Sallallahu banihi wa karamihi yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Jazakumullahu khairan. Inshallah kesho tutaendelea na akwali nyingine, kwa sababu sisi tunavyojua sahibul haq yakfihi dalil, mtu wa haki inamtosha dalili hiyo. Yani haiko kwa sheti ya qadar arrahman ala al-shastawi tosha, lakini mtu wa batil la takfihi alf dalil. Mtu wa batil hata utaje dalili 1000 kumaliza kuanza msafu mwanzo mpaka mwisho, uje Sheikh Bukhari msome mwanzo mpaka mwisho, uje hawezi kutosheka, kwa sababu ashaweka kwenye moyo wake kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, na asipomuomba Allah kukiondoa basi Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu. Subhanaka.